Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Siku ya kimataifa ya kujitolea, wanaojitolea wanena.
Ningependa tu kutenda mema maishani yangu yote, kwamba mimi mwenyewe nilisaidika kutoka na kanisa, na pia mimi naona watu wengi wakizidi kutenda mema, wema itawapata.
Na leo mashinani tutaangazia changamoto ya kipindupindu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 5 mwezi Septemba mwaka 2023, siku ya kimataifa ya hisani au kujitolea. Mimi ni Lea Mushi nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Kabla ya kusonga mbele na nilichokuandalia hii leo, nampatia fursa Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Mkutano wa Afrika kuhusu tabia nchi kuingia siku ya pili hii leo huko Nairobi, Kenya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema bara la Afrika lina asilimia 30 ya akiba ya madini yote duniani ambayo ni muhimu katika kuzalisha nishati jadidifu na teknolojia zinazotoa kiwango kidogo cha hewa ya ukaa, rasilimali ambazo amesema zinaweza kuifanya Afrika kwa kitovu cha nishati jadidifu duniani iwapo zitatumika kiuendelevu na kwa haki. Hata hivyo, amesema makosa ya zamani yasirudiwe, kwani
To truly benefit all Africa, production and trade of these critical minerals must be sustainable, transparent, and just across every link of the supply chain, with maximum added value produced within African countries.
kunufaisha kwa dhati wa Afrika lazima uzalishaji na biashara ya madini hayo lazima viwe endelevu na wazi katika kila mnyororo wa usambazaji, na zaidi ya yote viongezewe thamani ndani ya bara la Afrika badala ya kuuzwa kama mali ghafi. Tukisalia kwenye mkutano huo, mmoja wa washiriki ni Dr. Victor Yamo kutoka shirika la World Animal Protection la kulinda haki za wanyama, na anasisitiza umuhimu wa kuwa na mifumo endelevu ya ufugaji, moja ya mada zilizojadiliwa kwenye mkutano huo.
Wakati tunaweka wanyama wengi, ile tunaita intensive farming, tunatoa misitu ili tupande hizi chakula. Ya pili ni kwamba wakati tumeweka wanyama wengi, hapo awali watu hawakuwa wanajua ya kwamba wanyama wengi wanaweza kuwa wanaleta ile hewa na wanaleta mabadiliko ya hali ya anga, na hiyo ndio vitu utafiti sasa imeonyesha.
Na rais wa mkutano wa 77 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Csaba Kőrösi ametamatisha awamu yake hii leo ya uongozi kwa kuwaeleza wajumbe kwa mivutano ya kisiasa katu haiwezi kuisha duniani, lakini mivutano hiyo ipatiwe suluhu, si kwa mmoja kushindwa na mwingine kushinda, bali kwa kuridhiana kupitia maazimio yanayopitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo mizozo na ongezeko la idadi ya watu wanaokimbia makazi yao mashariki mwa nchi hiyo linawafanya watoto kuingia katika janga kubwa la kipindupindu kuwahi kutokea tangu mwaka 2017. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Leo ni siku ya kimataifa ya hisani au kuwaonea huruma wagonjwa na maskini, siku iliyopitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutambua mchango wa hayati Mama Teresa wa Calcutta nchini India, ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Hayati Mama Teresa alianzisha shirika la watawa wa huruma likiendesha makazi ya kuhudumia maskini na wagonjwa. Leo tunamulika watu wanaobeba jukumu hilo na tunaanzia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa mwandishi wetu George Musubao. Katika mada hii utasikia wazungumzaji wakisema jardin anamaanisha bustani na savon ni sabuni. Kwako George.
Nimetembelea kituo cha shirika lisilo la kiserikali au ONG la AFNAC linalohudumia watoto na wanawake wazee katika mji wa Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Nimezungumza na Bengi Mukengere, mama mwenye umri wa miaka 62, pia kiongozi wa shirika hili, ili kutaka kujua ni kwa nini walichagua kuhudumia wanawake wazee.
Wakati tulikuwa napita, unakuta unaongea na mtu mwenye anakuwa na umri ya miaka tangu miaka 55 kuendelea, Labda utamkuta njiani anaongeaongea, unamuuliza ni nini, anakuonesha gisi amegonjwa, anakosa dawa. Unakuta wengine wanapitapita kuma boutique kila vendredi, kila siku ya tano na siku ya pili wakiombaomba, na unaona wanakuwa na nguvu. Unakuta wengine akilalamika, wakubwa waliuzisha shamba yangu. Mwingine analalamika, mtoto wangu aliuzisha kwenye nilikuwa naikala. Mwingine analalamika, mie nakuwa viole, nao wanakuwa balikuwa na nao wanapataka pia kiujeuri, banapata pia maviole. Njo ikatusukuma tukaona kama wale watu wanaishi pia na watoto wengine. Kuko wenyewe wasika wanazala watoto wanaacha kwa jamaa, wanaacha kwa mama wala kwa baba. Na vijana wengine wanabebesha mamimba huko wanaacha watoto, na wengine wanafariki mbele ya wazazi. Wale watoto wanachungiwa na wazazi wenye waishakuwa na umri ya miaka ya kutosha. Tunaenda kuta bale watoto habakuwake na mwenye anabasaidia kwa kuwashughulikia kusudi wasome vizuri, wakule mzuri, walale vizuri sawa watoto wengine. Na tukakiwa kutake wale watu wa ile miaka haki zao kabisa zinanyanyaswa sana. Nao wana haki ya kuishi, wana haki ya kukula vizuri, wana haki ya kupata dawa vizuri, wana haki ya kupata nyumba nzuri, wana haki pia ya kupata msaada sawasawa na watu wengine.
Kwa upande wake, Tawinika Chebea, mama mwenye umri ya miaka 68, pia mmoja ya wazee wanaopokea msaada toka kwa AFNAC, akitoa ushuhuda.
Na njo wale wenyewe wangali na nguvu, tunafikaka tunafanya jardin en commun. Tukishafanya jardin, AFNAC anatupatia mbegu tunapanda. Wengine wanawafundisha namna ya kutengeneza savon pour notre bien, tunauzisha na inaleta tena nguvu ndani ya kikundi yetu hii ya wazee. Na wengine hata wanatengenezaka vitunga, vikapu, wanawaonyesha namna ya kusuka vikapu, na wanaposuka kila moja moja anauzisha na kupata kidogo ya kusaidia jamaa yake. Na wale wa jardin nao vile vile wanapovuna tunagabula na inatusaidia ukimafikiri, unaona tunatulizwa. Na mara anatufundisha mingi namna ya kujitegemea muzee wetu, tusikuwe wazee wa kulialia, tunakuwa wenye kufanya kakazi kusudi nasi tusikuwe tena mzigo sana kwa watoto.
Nikirejea kwake Benge Mukengere, anatoa wito kwa viongozi, anasema.
Umoja wa Mataifa wakumbuke pia kabisa wale wamama wa ile umri tangu miaka 55 kuendelea. Wale wamama wanasumbuka sana katika mji wetu wa Beni, Nord Kivu mzima, wale wamama wanateseka. Wakati ya kukimbia hawana nguvu ya kukimbia, hawezi peleka kitu, anaenda gisi alikutaniwa na kwenye anafika hana kwenye anaweza kaikale. Hakuna msaada yoyote yenyewe wanaleta kwao. Njo tunaomba Umoja wa Mataifa ikumbuke wale watu, iwasaidie nao, kwa sababu nao wana haki sawasawa na watu wengine wote. Na tunalomba guvernema yetu ikumbuke wale watu.
Tuelekee nchini Tanzania, mkoani Mwanza, ambapo Evarist Mapesa amemhoji Yusuf Mtobela, mwanzilishi wa shirika la Uzao Wetu linalotoa misaada kwa watoto walio katika mazingira magumu katika maeneo ya vijijini katika wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza. Mtobela anaeleza kwa nini wameamua kuchagua kundi la watoto.
Kwa hiyo kilichotusukuma ni kwamba kuhakikisha kwamba nguvu kazi ambayo inatoka kwa watoto au rasilimali watu ambayo ni watoto leo ni lazima ilindwe vizuri ili itumike vizuri kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Kitu sahihi ambacho tulikiona kwamba ni mtoto akiwa mdogo ana mambo mengi, ana vision, ana maono. Na maono yale yanatimilizwa na kipaji kilichomo ndani. Sasa tukaona kwamba wazazi wakielewa kwamba kipaji ni kitu cha thamani sana kwa maisha ya sasa ya mtoto na ya baadaye, basi watajua kulea mtoto kulingana na kipaji. Na hiyo sasa itasaidia jamii nzima kuwachunguza watoto wao kwamba huyu mtoto ana vipaji gani, na kati ya hivyo vipaji, kipaji gani anakipenda zaidi, Ili kuweza kumwendeleza na kumlinda na kukilinda kile kipaji na kulinda maisha yake. Na sisi tunaamini kwamba mara nyingi watu wanasema kwamba mtoto akiwa na ujuzi fulani anataka kufanya kitu fulani, kipaji fulani, anasema hey, wewe subiri kwanza umalize kusoma. No, vipaji na kusoma vinaenda pamoja, kwa sababu lazima mtoto asomee kulingana na kipaji chake. Hapo ndio utaona kwamba mtoto anaweza kuanza kupata hela kutokana na kipaji chake kwa miaka 10 tu. 9, 10 anaanza kupata hela kabisa. Na watu wanafikiri kwamba kupata hela na kusoma ni vitu viwili haviendi pamoja. Haiwezekani, kwa sababu tunalipa pesa ili mtu asome, na kwa kila alichokisoma lazima akibadilishe kiwa fedha. Kwa hiyo uwezekano kabisa wa kusaidia wazazi na watoto kutumia vipaji vyao kuleta ajira nyingi kabisa duniani inawezekana. Kwa hiyo tukaona kwamba watu leo wanakimbia kwamba jamani, hamna ajira, lakini watu tungeweza kuwasaidia watoto vile vipaji vyao ndani vikaibua ajira zao, kusingekuwa na ukosefu wa ajira duniani.
Na tuhitimishie Kenya. Karibu Thelma Mwadzaya.
Torres Omol ni mkazi wa mtaa wa Lakisama jijini Nairobi, anakoishi na familia yake na kusimamia shirika lake la kijamii la Mng'aro Mtaani. Nguo hizi ni za msaada unaowalenga wasiojiweza katika jamii. Torres huzikusanya kutoka kwa Wasamaria wema na kisha kuzisafisha kabla ya kuzigawa kwa wanazohitaji. Kupitia mitandao ya kijamii, Torres huomba nguo hizo kuukuu kutoka kwa Wasamaria wema. Shirika lake la kujitegemea la Mng'aro Mtaani huratibu misaada wanayopokea. Kipi kilimsukuma Torres kuanza mradi huu wa kugawa nguo kuukuu?
Kenye napenda sana ni kuona mabadiliko kwa jamii kwa jumla. Awe kijana, awe msichana ama mzee, mi napenda kuona tu hali ile tu utu, yani ile utu ambaye Mungu alinipa. Mimi mwenyewe sijui ni ya gharama ya pesa ngapi. So, ningependa tu kutenda mema maishani yangu yote. Kwamba mimi mwenyewe nilisaidika kutoka na kanisa. Na pia mimi naona watu wengi wakizidi kutenda mema, wema itawapata, na pia wale wanatendewa wema watazidi kutendea wengine wema. Kwa hivyo italeta uhusiano bora kwa maisha ya binadamu.
Wakazi wa Lakisama wanakabiliana na hali ngumu ya maisha kwa sababu ya uchochole. Hisani ni njia moja ya kupambana na umasikini na kuwainua wasiojiweza katika jamii. Ajenda ya mwaka 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs inaafiki kuwa kutokomeza umasikini ndiyo changamoto kubwa zaidi na kigezo muhimu katika kuleta maendeleo endelevu. Hapo ndipo hisani inapopata nafasi kujaza mapengo ili kutimiza malengo. Evan Sandagi ni mmoja walionufaika na hisani ya shirika la Mng'aro Mtaani na anashukuru kwani harakati zimeleta tija.
Imenisaidia kwa vile most of the time saa ile nafanya hiyo kazi, at least kuna zile nguo naona zinaweza nisaidia kwa maybe kwa familia yangu, na inabidi ananiambia hata wewe ukiona hiyo inaweza kusaidia, pia ni vizuri upelekee watoto. Kupata mtu mwenye anaweza kupatia kitu ili ujisaidie si rahisi, so naona anasaidia zaidi.
Nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wakazi wa Lakisama wanaoshirikiana na Torres kufanya hisani katika jamii na wanaamini kuwa utu unajenga. Mary Wamboi ni mwalimu wa kushona kwenye kituo cha Mng'aro Mtaani na anaamini kwamba tangu walipoanza kuwapatia watoto nguo, nyuso zao zimejawa na bashasha.
Tulianza kushona tracksuits ama hizi nguo za ziada za michezo za wanafunzi ambao wanaoishiwa. Tumetembelea shule tukapata wanafunzi wengine wameishiwa kabisa, wamelalukiwa. Sasa tukaona ile kitu tunaweza fanya maana ni kuwashonea uniform. Tumekuwa tukishona tukiwapelekea, tukiwapa kila mwanafunzi nguo yake. Na imekuwa dhihirisho kwa kuwa tumefanya kitu ya maana kulingana na ile response tunapata kwa wanafunzi wenyewe. Ile gratitude. Yaani unapata mtoto amefurahia kiasi hawezi ongea, ni machozi tu.
Sharon Anyango naye ni mwalimu ususi na urembo kwenye kituo cha Mng'aro Mtaani. Kwa vile yeye pia alisaidiwa ndipo akapata elimu yake, naye pia anataka kujitolea kumsaidia na mwingine.
Hii charity organization inataka kusaidia community na inataka kusaidia wale watu wenye yani wajiwezi sana. So ndio maana najitolea pia mimi, juu mimi pia nilisaidiwa mahali, so nataka pia mimi nisaidie.
Kila anapopata nafasi ya kuwasaidia wasiojiweza, Torres Omol anafarijika kwani azma yake imetimia. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya, Evarist Mapesa na George Musubao, na hongera kwa kila mtu anayejitolea kusaidia wenye uhitaji. Na sasa ni mashinani. Fursa ni yake Kanyere, mama wa watoto 6, ambaye ni mmoja wa wakimbizi wa ndani nchini DRC. Anaeleza jinsi ambavyo ukosefu wa maji safi na salama ulivyosababisha mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Wakati tulifika mwa hii kambi ya wadeplace kupata maji, tulikuwa naenda kushota kulake kusudi tupate maji. Kwenda shota kabisa, tulikuwa natembea kwenda shota. Ile maji ni maji ya uchafu ya kwanza, juu hatukukuwa napata dawa. Tulikuwa tuko wakimbizi wakati tulifika hapa Mwingambi, tulikuwa hakuna kwenye tutapata komprime ya kutia mwile maji. Tulikuwa na shota tunaikunya vile. Ilikuwa natusumbua na njoo yenyewe lituletea kwanza kolera. Juu ni maji yenyewe tulikuwa nafulia ndani manguo tena tunaikunya. Tunafurahi sana Avides na UNICEF kukazi yenye litufanyizia. Imetuletea maji na imetuletea toilette. Tulikuwa naenda kwanza kutoilette, tulikuwa naenda kupori na gazi na tukamatia kule. Na wakatutilia dushe antukana, wakafaa kazi yao yote, wakatuhimiza juu ya usafi.
Shukran sana Kanyere kwa ujumbe huo, hakika tutakomeza magonjwa ya kuambukiza. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine kwa kina. Lakini tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.